Mtazamaji wa tumefika maeneo ambayo leo Dar es Salaam inazizima na kutikiswa, na hii ni shughuli kubwa, wanasema ni shangwe la ubingwa na Dr. Howo. Dr. Howo huyu sio daktari wa binadamu wala wa wanyama, huyu ni daktari bingwa wa magari kampuni ya Howo, ambao kwa Tanzania kama gari yako inasumbua, ukifika maeneo ya Tabata pale, basi utapata huduma yote. Tunakwenda kuzungumza naye, yeye ndiye amefanya wanayanga wajumuike hapa kwa wingi mkubwa wakisherehekea ubingwa wa 31, ubingwa ambao wanasema ulikuwa mgumu sana, lakini ndio ubingwa ambao wamemcharaza mtani mara tatu kwenye msimu mmoja, kwenye ligi mara mbili na ngao jamii mara moja. Dr. Howo, hongera sana la kwanza, lakini pili, kwa nini mmeamua kufanya shughuli kubwa namna hii?
Asante, nashukuru kwa hongera. Na kwa nini tumeamua kufanya shughuli kubwa? Sisi kwetu sio jambo la ajabu, kila mwaka tunafanya. Labda utasema ya mwaka huu imekuwa kubwa sana, lakini pia hivi ndivyo ambavyo na Yanga nayo inakuwa. Kwa hiyo vile ambavyo tunafanya tunazidi kufanya, kadri ambavyo Yanga inakuwa ndivyo ambavyo na mashabiki tunatimiza wajibu wetu. Yes, kwa hiyo hiki ndo maana unaona leo au mwaka huu imekuwa kubwa tofauti na ambavyo huwa tunafanya. Yes.
Kingine ambacho nataka nikifahamu, nimeona hapa wananchi wanaingia kupitia kadi, yaani kadi yako ya Yanga ndio inakuingiza free hapa, na ukiingia unapata huduma ya class A nyota 5. Kwa nini mmechagua hii option ya kutumia kadi na sio option nyingine?
Nilipowaza, niliwaza kwamba timu inatufurahisha sisi mashabiki, lakini sisi tuna play part gani kwa klabu? Kwa hiyo nilipowaza kufanya hili jambo, niliwaza kwamba natakiwa nifanye kitu kwa mashabiki wenzangu, nifanye kitu kwangu na nifanye kitu kwa ajili ya Yanga kwa wakati huu mmoja. Kwa hiyo niliwaza mimi kama mimi nafurahi kwa sababu nasherehekea ubingwa wa Yanga. Nitafanya jambo ambalo marafiki zangu wa jirani na wenyewe watafurahi kupitia mimi kwa ajili ya ushindi wa Yanga, lakini pia natakiwa nirudishe fadhila kwa Yanga. Narudishaje fadhila? Siwezi kutoa chochote ambacho inawezekana kikawa na msaada kwa Yanga, lakini Yanga inahitaji wanachama, sio tu mashabiki, inahitaji wanachama. Kwa hiyo nilipokuwa nimeandaa nikaweka masharti kwamba kinachokupitisha getini na kuja kupata huduma hapa ndani ni kadi yako ya wanachama hai wa Yanga. Kwa iwe ulikuwa nayo haukuilipia, ilipie njoo. Iwe hauna kabisa, basi tafuta hiyo kadi uipate uje. Lakini pia hata kama hauna na haujajua pa kuipata, tumeongea na uongozi wa Yanga. Tunashukuru sana, klabu yetu ni sikivu sana, imetuletea watu ambao wanatoa kadi hapa. Kwa hiyo tulitangaza vigezo na masharti, watu wanakuja hapa wanalipia, wanapata kadi zao, na wakipata kadi yake anaingia na kupata huduma sawa na wanachama wengine. Lengo langu kubwa hasa ni kuifanya Yanga kuwa kubwa kwa kuwa na wanachama wengi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi naamini, mimi kama ninaweza nikapitisha mgongoni kwangu watu 500, wako watu ambao ni powerful kuliko mimi. Kwa hiyo tukikutana kina Dr. Howo 6 7 tayari tumeingiza wanachama 10,000 kwenye klabu yetu. Umenielewa? Next season tunaamini itakuwa kubwa kwa sababu na sisi mchango wetu ni hai kabisa kwenye chama.
Msimu huu mashabiki wengi wa Yanga wanasema ubingwa ulikuwa mgumu sana kwenye huu msimu. Nawaelewa, lakini nataka nikusikie wewe, ni kumbukumbu gani zinakufanya ujue ubingwa huu msimu ulikuwa na ugumu? Kumbukumbu gani ubingwa huu umekuachia?
Actually mimi kwangu siuoni ulikuwa ni ubingwa mgumu. Kwanza niseme hivyo. Lakini kuna kitu ambacho watu wanasahau, ligi yetu inakuwa. Kwa hiyo wasitegemee msimu huu uwe sawa na ule unaokuja. Hii ni utaratibu wa kukua. Kwa hiyo kwa sababu tunakuwa, haya yote yanatokea. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwangu mimi halijawa la kunishtukiza. Lakini pia nikisema hivyo namaanisha hivi, Yanga kama Yanga ni klabu kubwa, lakini klabu ambazo ziko nyuma ya Yanga na zenyewe zinaboreshwa, ndio maana ligi inakuwa. Kwa sababu na zenyewe zinaboreshwa, usitegemee wataendelea kuwa wanyonge, na wao wanazidi kuwa bora, kufuata ubora huu ambao tunaenda nao Yanga. Kwa hiyo kwa sababu wanatukimbiza na sisi tunakimbia, ndio maana pamoja na kwamba wanakuwa bora bado tunashinda. Yes.
Kipi kwa Simba kimekuwa bora msimu ulimalizika?
Sijui.
Unakukimbiza, umesema watu wanakukimbiza.
Umejuaje kama ni Simba?
Simba ilishia nafasi ya pili.
Mimi na klabu ambazo nimeziona, ungeniuliza klabu gani ambazo mimi naziona bora kwenye msimu huu ambao umeisha, zipo.
Lakini ni shughuli ya Yanga, kwa hiyo tunaisemea Yanga. Kwa hiyo ligi kwa ujumla, mimi nazungumzia ligi kwa ujumla wake imekuwa bora, ndio maana tunaendelea kukubali na tunazidi kuiombea iendelee kuwa hivi. Yes.
Bwana Dr. Howo, mwisho kabisa, hebu zungumza na Watanzania. Mtu akisikia Dr. Howo, ofisi ziko wapi na huduma zenu zikoje, ili kuwa kuna urahisi wa anayetazama sasa hivi aweze kujua mengi kuhusu Dr. Howo.
Okay, kwanza kwa utambulisho, mimi Dr. Howo ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Hilo ndio linatakiwa litangulie. Lakini pia mimi ni mjasiriamali ama mfanyabiashara kwa ujumla. Mimi nauza magari yanaitwa Howo. Kuna truck za China zinaitwa Howo, hiyo ndio biashara yangu ya kwanza. Lakini hizi gari siishi kuziuza hivyo, nauza spare parts zake. Lakini pia siishi kuuza spare parts, nafanya service na maintenance ya magari haya ya Howo. Ofisi zetu ziko Tabata Aroma, lakini pia ukipita kwenye mitandao yetu ya kijamii yote ukiandika Dr. Howo unatupata na unaziona shughuli zetu on time. Kwa hiyo karibuni sana mashabiki wa Yanga wenzangu, vile ambavyo mimi naisupport Yanga na unaweza kumsupport Dr. Howo.
Neno moja kwa rais wa Yanga.
Yanga bingwa.
Asante sana.
Yes.